Kwa hiyo kuna kuacha, lakini linalofuata jingine ni kuambatana. Jambo la pili kwenye huo mstari tuliosoma wa Mwanzo 2:24. Sasa kuambatana ni nini? Hili jambo pia limekosekana sana kwenye ndoa zetu. Zimefungwa ni kweli kanisani, lakini hivi vitu vikikosekana hivyo, hiyo ndoa inakuwa na changamoto au familia inakuwa na changamoto. Kwanza kila mtu hakikisha kwamba mmeungana pamoja, mmekuwa ni maisha yenu, mna mipango yenu ya familia, lakini muambatane. Kuambatana sasa nako kuna changamoto nyingi sana. Maana yake mshirikishane mambo mbalimbali. Ikishafika tu mahali hamshirikishani, hamna siri zenu pamoja mapema. Huyu mama ana siri na mama fulani, ila hana siri tena na mume wake. Huyu mume naye ana siri na wenzake. Tayari ndoa inaanza kuwa na tatizo kwa sababu hakuna kuambatana. Mungu alijua hilo mapema, akasema nataka isiwe tu kwamba ndoa imefungwa mmetoka kwa wazazi wenu, lakini mtembee pamoja. Mjitahidi kufanya mambo ambayo yanawafanya muwe pamoja iwezekanavyo. Mtu yeyote mkiwa mbali hamuonani kwa muda mrefu, mawazo kichwani yanapungua, yanaweza akahamia kwa huyo aliyeko karibu. Hata kama humchukii, lakini kuna kitu kitaondoka kwa sababu yuko mbali. Hicho kitu hawezi kukusaidia kwa sasa. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kuingia kwenye mitihani na majaribu. Kwa hiyo kuambatana ni kitu ambacho Mungu alikijua kabisa kwamba ni rahisi sana shetani kupata nafasi kama watu hao hawaambatani. Sasa kuambatana sina maana kila mahali muende, mkienda sokoni wote, mkienda wapi, lakini na maana kwamba mnashirikishana yale mambo mnayoyafanya. Mnashirikishana, tufanye hivi ili tusifanye, kwa nini ili tusifanye, kwa nini? Yaani kule kuaminiana kuna kuwemo kati yenu. Yaani niliona siku moja klipu moja walirusha mtandaoni, baba mmoja alikuwa anaoga. Sasa wakati anaoga simu ikaita kule sebuleni na hataki mke apokee. Ilibidi atoke na mapovu yake hivyo hivyo mbio, na alipofika akateleza, si ana masabuni. Akateleza ti. Maana anaiwahi simu, mke wake asije akaipokea. Sasa hao watu hawawezi kuambatana. Hawaambatani hao. Unaona hiyo kitu? Kwa hiyo ni tunahitajika, yani kila kitu lazima kutengeneza mazingira yanayowezekana ya kuwa karibu katika maisha yetu na watoto wetu.